It's like uni disrespect. Umeshanielewa? Mimi nimekuja kwenye media, umeniambia tarehe 11 ni issue yangu.
Hii ni kazi.
Huyu anakuja kufanya nini?
Hii ni kazi. Sawa.
Tumeongea, umeniambia tarehe 18 anafanya press yake na watu wake. 11 ni ya kwangu. Si ndio? 11 si ya kwangu?
Sawa hiyo.
Sasa kwa nini anakuja kuchukua attention yangu na mimi ndo nimeanza kuongea?
No, Boss Melissa, you're not serious. Kwa sababu mimi hata tukuongea hivi na hatujakubaliana hivi.
No.
So it's better mimi hata niondoke zangu.
Huyu ilikuwaje tarehe 18? Mimi sina maelewano na huyu mwanamke, anakuja kufanya nini?
No, Lulu, please, Lulu.
No, seriously. Huyu anakuja kufanya nini? Maana yake ni kwamba kunikosea mimi heshima, kwamba mimi sina maana kuwepo hapo. Nilimwambia Lulu sina maelewano naye tangu tuna shoot, si ndio? Siwezi kufanya naye press pamoja. Yeye akaniambia Lulu atafanya tarehe 18, mimi nitafanya tarehe 11. Sasa hapa mimi anakuja kunidhalilisha.
Sisi tukubaliana ni na ndio maana nilisema mimi sio kwenye kazi yenu. Mimi siwezi. Siwezi.
Wewe huwezi kwa sababu wewe mshamba tu.
Wewe mwenyewe mshamba.
Wewe mshamba, huwezi kukaa na mimi sehemu moja.
Mshamba.
Ndio maana nilisema contract yenu niko tayari kuirudisha, siko tayari kuendelea na hii project. Lakini kwa sababu inazinduliwa, nilisema mimi nitakuja kuzindua, lakini kama huyo manzi atakuwepo, mimi siwezi kukaa. Sasa anakuja kufanya nini? Maana yake kapendeza vile sikaandaliwa aje kuniharibia. Kwa nini? Kwa nini bosi aruhusu Lulu aje hapa aje kufanya nini? Maana yake kajipanga, ajaja tu by the way, huyu kajipanga. Huyu kajipanga. No, it's not fair. It's not fair kwa sababu kila mtu ana brand yake. It's not fair.
Hata kama tushaongea. Hemedi, tushaongea. Na hivyo mnaharibu kazi. Mnaharibu kazi, serious.
Basi kama anataka tuendelee basi wamtoe kwa sababu sio session yake. Sio session yako Lulu.
Yameshafika, mwache.
Sikukataa kuja kuzindua hapa kwa sababu nilikuwa najua tunaanzisha kazi. Lakini nilisema siwezi kufanya hii kazi kama huyu mwanamke atakuwepo na mmeniahidi hatakuwepo. Sasa hapa anafanya nini? Shida gani na wewe wapi bwana?
Sasa Hemedi, sikiliza. Sasa hivi nabaki mimi ndo mzungumzaji.
Ah, no but
No, nabaki mimi ndo mzungumzaji. Naomba usiongee.
sio unaweza kukaa huko. So
Be a man. Be a man. Sawa, naomba.
Mtoto wa kiume ana tabia kama za kike.
sasa si bora mimi, wewe si fake tu. Si bora mimi na mambo ya kike sawa. Na mambo ya kike kwa sababu nimezaliwa na mwanamke. Wewe vipi Joyce wewe?
Please. Please.
Samahani.
Naomba ndugu waandishi wa habari, samanini sana. Naomba hichi kilichotokea kisiruke. Please, naombeni sana kisiruke. Najua tumewakwaza. Hii ni kitu ambacho kilitokea kutoka kwenye, walianza ugomvi wao wenyewe huko kwenye set wakiwa na rekodi hii tamthilia. Tulijaribu kusuluhisha, lakini tulishangaa tu tukaona kwenye mitandao. Kwa hiyo mi naomba mlichokiona hapa kiishie hapa, kisiende hewani, na tutajaribu kuwasuluhisha, tunaendelea kuwasuluhisha kwa sababu tunapenda wafanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo mi naomba Lulu na Hemedi hamtaongea, tu focus na kile ambacho kimetuleta hapa. Ndugu waandishi wa habari, hii kama alivyosema director ni tamthilia ambayo ni kali sana, ni nzuri sana. Kama Hemedi alivyozungumza, yeye ameplay part ya kuwa kama Simon, lakini akiwa ni gospel singer, naona ambaye ana act kama main character. Lakini Lulu Diva ambaye kwa jina la kwenye movie anaitwa Belinda, yeye pia ameact kwenye character, anatoka kwenye familia ambayo kama anataka kulipiza kisasi. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kila mtu anatarajia, anatamani aone sehemu ameplay Lulu.
Na kwa mujibu lakini
Lakini ukiangalia team Ya actor na actress ambao wako hapa, kila mmoja na nguvu yake na ukubwa wake. Kwa hiyo hii ni tamthilia kali ambayo haijawahi kutokea na tunaenda kuizindua rasmi tarehe 18 Jumatatu ijayo. Episode ya kwanza itaruka kupitia ST Swahili Plus na itaruka saa 2:45 usiku. Watu walipie visimbuzi vyao mapema, walipie ving'amuzi vyao mapema, kwa sababu itakuwa inaonekana kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:45 usiku kupitia ST Swahili Plus. Jumatatu ijayo tarehe 18 tuna premiere kwa pamoja, tunawaalika wateja wetu pamoja na washabiki wa ma celebrity ambao wako hapa, wasanii wako hapa, tutawapa invitation, tunafanyia pale Serena. Kwa hiyo tutawajumuisha pamoja, wote watashiriki kama mlivyowaona hapa, wote watakuwepo katika hiyo uzinduzi ambao utakuwa pale Serena tarehe 18. Kwa hiyo msikose kuangalia kupitia kwenye TV. Wale ambao hawataweza kufika, basi mtaangalia kupitia TV ambayo itaruka live au episode ya kwanza kupitia ST Swahili Plus ambayo inapatikana kwenye decoder zote mbili ya dish na antena. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niwaambie kwamba haya yaliyotokea hapa ni ya kwao binafsi kwenye mitandao yao ya kijamii, havihusiani na kazi yetu. Na tarehe 18 tutakuwa nao wote.
Siwezi kuwepo tarehe 18 boss, samahani. Nakuheshimu, siwezi kuwepo tarehe 18.
Nao tarehe 18 wote tutakuwepo kama mkataba unavyosema, tutakuwepo.
Boss, maliza na nakuheshimu, sawa? Na umesema hii haiendi kwenye media, si ndio? Si umeshawaambia waandishi? Mimi siwezi kuwepo tarehe 18. Kwa sababu siku yangu ambayo tulikubaliana ni leo, na nilikwambia nimefanya msimu wa kwanza, huyu manzi tumezinguana, na kufanya kazi na mtu ambaye una kinyongo naye manake nini? Huwezi kucheza na mtu ambaye una kinyongo naye, manake lazima mtaharibu kazi.
Maybe
Na nikakwambia meneja wangu alikucheki, naomba niongee boss. Meneja wangu akakwambia kabisa kwamba tuko tayari sawa, tuko tayari kurudisha pesa yenu, lakini sio mimi kuendelea na Lulu.
tuko na vyombo vya habari,
It's either Lulu atoke au mimi niendelee.
Yaani wewe ndio utatoka.
Kama wewe unaona tarehe 18, wewe kama
Wewe Medi ndio utatoka. Medi wewe ndio utatoka. Yaani kutoka wewe ndio utatoka.
tuko na vyombo vya habari.
huyu vipi?
Yaani wewe ndio utatoka. Hatukutaki.
Wewe unaigiza nini bwana?
Ah, wewe mnyamaza.
Sikia, Mzee Chilo, nakuheshimu, naomba nitoke. Samahani, mimi nafikiri meneja wangu alikutumia email akakwambia tuko tayari kurudisha pesa yenu kama huyu anaendelea, kwa sababu siwezi kuwa comfortable kufanya naye kazi.
Mwarabu akuchosha. Yaani
Tarehe 18 mtakuwa wenyewe. Naomba samahani, samahani.
Please.
No, samahani. Sorry. Sorry, maybe this is not for me. Sorry. I'm too big for this shit. Unaanza kuigiza wewe unanyonya, unatuletea dharau hapa.
ndio maana nikasema babu yangu. Kwani sijasema Medi?
Mimi siwezi kuwa babu kwako. Kaa simama na mimi afu uone nani babu.
Wewe vipi? Wewe nenda.
Simama mimi na wewe tuone nani mzee. Simgusi mimi. Sipigi wanawake.
Mimi naomba utoke nje, naomba utoke.
Sipigi wanawake. Nipite wapi?
Naomba utoke hapa.
Nipite wapi?
Napita.
Funguo yangu ya gari. Funguo yangu ya gari. Funguo yangu ya gari iko wapi?
Naomba
So sorry, sorry. Sorry.
ongee, malizia.
Siwezi kuongea chochote. Hii ni very kwa sababu tulichoongea na tulichokuja kukubaliana, nilichokuja kukiona hapa ni vitu viwili tofauti.
Naomba ongee ukarata wako.
Hiyo kwanza ni kutokuheshimiana na kutokuelewana katika misingi ya kazi.
Sorry ndugu waandishi wa habari. Naomba aongee kidogo, naomba ongee dakika moja.
Mimi sina cha kuongea bosi Malisa. Siwezi kuongea chochote kile. Siwezi.
Ongea tu umeplay part gani?
Siko katika mood ya kuongea.
Ongea tu umeplay nini?
Ongea.